Mimi Mwalimu Idi Isa naapa kwamba nitakuwa mwaminifu na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Zanzibar kwa mujibu wa sheria iliyowekwa, na kuomba Mwenyezi Mungu unisaidie. Niendelee. Kwa hekima mkuu wa wilaya, na kwa vyovyote vile sitaitoa siri ya serikali kwa mujibu wa sheria namba 5 ya mwaka 1983 inayohusu siri na utaratibu na kazi za serikali, na kuomba Mwenyezi Mungu unisaidie.
Mimi Abbas Hamis Maalim naapa kwamba nitaitumikia vyema na kwa moyo wangu thabiti Zanzibar katika kazi zangu za sheha, na wakati wote nitamshauri kwa hekima mkuu wa wilaya, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za serikali kwa mujibu wa sheria namba 5 ya mwaka 1980.
Mkuu wa Mkoa wa Kaskazini Unguja RC Ayub Mahmud awapongeza masheha kwa kukubali majukumu ya uongozi kwa kiapo maalum kilichofanyika ofisini kwake. Hayo yameelezwa na Mheshimiwa Ayubu katika hafla ya kuapisha masheha kwa lengo la kutekeleza matakwa ya katiba na sheria ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar.
Kuwashukuru nyinyi masheha kwa kuridhia uteuzi wetu wa nafasi ya usheha, kila mmoja kwa eneo lake. Ni heshima kwetu na kwa nchi yetu, na tunayo matumaini kwamba kukubali kwenu ni ishara tosha ya kwamba mko tayari kulitumikia taifa katika ngazi hiyo. Lakini pia niwapongeze sana nanyi kupata heshima hii. Ni heshima ya watu wote wa shehia yako, lakini wewe ndio umeweza kupatiwa heshima hii na nchi yako. Nawaomba sana, kwa vile mmekubali kuipokea, na yumkini kiapo mulichokula muda mchache uliopita ni kielelezo cha kukubali kwenu. Sasa niwaombe sana muende mukafuate yale yaliyoandikwa na kusomwa kwenye viapo mlivyokula. Ninafahamu kuwa kazi ya usheha ni ngumu, lakini lazima tuifanye kwa sababu hatuwezi kukodi mtu nje ya nchi kuja kutufanyia kazi ya usheha.
Amewataka masheha kuhakikisha kila nyumba ndani ya shehia zao zinatoa taarifa sahihi juu ya zoezi la sensa.
Muhimili wa mkoa huu na taifa kwa ujumla katika kukamilisha kazi hii ni shehia, na nyinyi ndio masheha. Wenzenu niliwaambia, nanyi nadhani nitatenda dhambi nisipowaambia. Tutakupimeni kwa vipimo vingi, lakini na hili la sensa ya watu na makazi ni moja ya kipimo chetu kwenu. Sitaraji kwamba nitakuja kupata taarifa kwamba kuna nyumba au kaya haikuhesabiwa ndani ya shehia yako. Sitaraji. Hayo yalitokea miaka iliyopita, lakini kwa miaka hii hatutaraji kuwa yatatokea, kwa sababu kipimo cha mipango ya maendeleo ya shehia, wilaya, mkoa na taifa ni sensa ya watu na makazi.
Aidha, amewasisitiza masheha hao kutekeleza majukumu yao na kuweka kando tofauti zilizopo ndani ya shehia zao kama vile dini, rangi na itikadi za kisiasa, huku akiwataka kutumia busara katika utekelezaji wa majukumu yao.
Lakini jambo jingine nitakalowakumbusha ni suala la uadilifu na uaminifu. Jukumu hili tumeapa mbele ya Mwenyezi Mungu. Lazima tukawe waadilifu na waaminifu, kwa sababu tunakwenda kuhudumia wananchi wa aina tofauti, wa dini tofauti, itikadi za kisiasa tofauti, rangi tofauti, makabila au maeneo wanayotoka tofauti. Hao wote kwetu sisi ni wananchi. Hata akiwa jambazi, ili mradi mahakama haijathibitisha kuwa yeye ni jambazi, wewe ni mwananchi wako na utatakiwa umhudumie. Akishakuthibitishwa Mwananchi huyo hutoachiwa weshera. Serikali kuu itamdhibiti na itamtunza mahali maalum tunakokuita gerezani. Kwa hiyo hili nalikumbusha kwa sababu ni jambo la muhimu, nanyi mkiwa masheha mnapaswa kulizingatia kwa karibu.
Zoezi la sensa na makazi linatarajiwa kufanyika tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka 2022, ambapo serikali na wasimamizi wa sensa wamejipanga ipasavyo kukamilisha zoezi hilo kwa maendeleo ya taifa kwa ujumla. Mtangazaji wa Zinjibartv, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Nikiripoti Khairat Nasor, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.